Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana. Ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi. Ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu, tukiwa tupo katika mwendelezo wa mada yetu inayozungumzia kuhusu ibada ya saumu, na inshallah leo tutaimaliza mada hii na tutayazungumza mambo mawili yote kwa ufupi, kwa sababu haya yote ni mambo marefu ambayo yatachukua muda mwingi na yataka maelezo mengi, lakini yote tutayazungumza kwa ufupi tu kupata mwangaza wa mambo haya. Jambo la kwanza tulikuwa tukizungumzia kuhusu saumu za kafara, na ipo saumu ya kafara kwa mtu mwenye kuua kwa bahati mbaya. Mtu mwenye kuua kwa bahati mbaya kuna kafara yake. Sasa kwa sababu hili jambo ni jambo ambalo ni kubwa, ni refu, lataka mahojiano. Atakayepata matatizo haya, bahati mbaya, pengine waendesha gari ukamgonga mtu akafa, au bahati mbaya ukampiga na mtu na kitu ikamwangukia akafa, au vyovyote vile, kawa wewe ni umeua kwa bahati mbaya, basi kimbilia kwa mwana wa chuoni, ili mwana wa chuoni atakuuliza maswali yake na atakupa fatwa ya unachotakiwa kukifanya. Lakini ngoja tuzungumze kwa kifupi tu, tuone Allah amelielezaje jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema, wama kana limu'min an yaktula mu'minan illa khata. Hili ni jambo la kwanza muhimu sana. Allah asema haiwezekani kabisa kwa mu'min kumuua mu'min mwenzake isipokuwa jambo la bahati mbaya sana itokee. Lakini mtu kwa kukusudia, ukiua kwa kukusudia mu'mini mwenzako, na we hukumu yake uliwe. Lakini hapa umeua kwa bahati mbaya. Allah asema waman qatala mu'minan khata, yule atakayemuua muumini mwenzake kwa bahati mbaya, fatahriru raqabati mu'minati, mtu huyu aachie huru mtumwa aliyekuwa mu'min. Wadiyatu musallamatu ila ahlihi, mtu huyu atoe dia kuwapa watu wake. Yaani sasa hivi sisi hatuna watumwa, lakini ulitakiwa uachie huru mtumwa, halafu wale watu wake warithi wa yule uliyemuua wape dia, yani kuna fidia unawapa inaitwa dia, nayo ni ngamia 100. Kwa hiyo tumchukue ngamia auzwaje, zipigwe thamani, wape pesa wale. Na hawa ngamia wamepangwa na wanawachuoni, 20 ni aina hii, 20 ni aina hii, 20 ni aina hii. Ndio maana nikasema uende kwa mwanachuoni akupe maelezo. Ukikosa ngamia ni ng'ombe 200, wapigwe thamani ng'ombe 200. Kukiwa hakujulikani ng'ombe au hakuna ng'ombe, ni mbuzi au kondoo 1000. Yote haya sio mambo mepesi kama tunavyochukulia sisi. Kwa hiyo unapopatwa na tatizo hili, kimbia haraka kwa mwana wa chuoni. Allah anasema illa an yasaddaqu, isipokuwa hawa wawe wenyewe wameamua kutoa sadaka. Waweza wale wafiwa wakaamua kwamba bwana, hii ni bahati mbaya, huku kusudia na sisi twajua, basi sisi tumesamehe. Utakuwa umesamehewa na hawa kutoa dia, lakini baina yako wewe na Allah bado kesi ipo. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza sasa, anasema fa in kana min qaumi aduwwun lakum wa huwa mu'min. Allah anasema ikiwa katika huyo uliyemuua Ni mtu ambaye anaishi na maadui lakini yeye ni mu'min. Huyu naye ana maelezo yake, na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza tena kwamba ikiwa utakayemuua atakuwa si Muislamu, lakini mtu huyu ni watu hamna vita nao, mwaishi vizuri. Kuna sehemu watu wanaishi kama makwetu, Waislamu na Wakristo na baniana na watu hawana ugomvi, hawana vita, lakini bahati mbaya pengine umepita na gari na yeye amepita ukamgonga akafa. Huyu naye ana fidia zake, ana kafara zake ambazo tunatakiwa tuzijue. Sasa mwisho wa aya hii ndio kukaelezwa kuhusu saumu. Allah akasema faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'ain, yule atakayeshindwa, atakayekuwa hayawezi haya, atafunga miezi miwili mfululizo. Taubata minallahi, ndio toba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo narudia tena kwamba haya mazungumzo nimeyakatiza kutaka watu wapate mwangaza, lakini atakayepata tatizo la kumuua mtu kwa bahati mbaya akimbilie kwa mwanawachuoni akajieleze, atafuatiliwa. Je, huyo uliyemuua ni mu'min, sio Muislamu, ni vipi, ilikuwaje? Kisha ndio utaambiwa cha kufanya. Jambo la pili tutazungumza pia kwa haraka haraka kuhusu saumu za sunna. Ndugu zangu, zipo saumu nyingi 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 za sunna, na kama tulivyosema, saumu ina fadhila nyingi. Mtu unakwenda peponi kwa mlango wa Rayani, mtu unapata radhi zake Allah, mtu unapata malipo kutoka kwa. Usizidharau hizi saumu, na nitazitaja haraka haraka saumu hizi. Saumu ya kwanza ni saumu ile ambayo tumeizoea kufunga siku 6 baada ya mwezi wa Ramadhani katika mwezi wa Shawwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Ayyub al-Ansari anasema, man sama Ramadhani thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyamu dahri, atakayefunga Ramadhani kisha akafuatizia siku 6 za mwezi wa Shawwal, mtu huyo atalipwa sawa na amefunga mwaka. Na kuna saumu ya Arafa ambayo hadithi yake imepokelewa na Abi Katada. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kufunga saumu ya Arafa ahtasibu ala Allah ya yukafara sanata allati qabla wa sanata allati ba'da, inatarajiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja, lakini madogo madogo, makubwa mpaka ufanye toba. Pia kuna saumu ya siku 3 katika kila mwezi ambayo hadithi hii imepokelewa na Abi Huraira, imepokelewa na Abi Darda na maswahaba wengine. Wote hawa wameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahusia wafunge siku 3 katika kila mwezi. Hii kufunga bedha, baadhi ya watu wanawachuoni wanaidhofisha hadithi ya kufunga bedha, lakini siku 3 katika mwezi, iwe ni zozote, siku 3 katika mwezi, hii ndio hadithi ambayo ni muttafaqu alayhi, wanawachuoni wote wanakubaliana nayo. Pia kuna hadithi nyingine kutoka kwa Abi Katada inayozungumzia kuhusu kufunga siku ya Jumatatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu wafunge Jumatatu, naye alikuwa akifunga, akasema hii ndio siku aliyozaliwa na hii ndio siku atakayefufuliwa, na akaeleza na mambo mengine mengine yanayohusiana na siku ya Jumatatu. Lakini pia kuna hadithi ya kufunga siku ya Alhamis, japokuwa pia baadhi ya wanawachuoni wanaidhofisha hadithi hii. Kwa hiyo somo za sunna ziko nyingi, hatuwezi tukazitaja tukazimaliza, lakini cha muhimu Uislamu usiache kufunga, kwa sababu kufunga kuna malipo makubwa mno. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupenda na wenye kufunga saumu za sunna na za faradhi, na Allah atulipe kheri nyingi kutokana na kufunga kwetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.